Mimi pia nilikuwa nasubiria time iweze kufika na nikukaribishe wewe mwanafamilia wa Tatu Mzuka katika jumba letu lililojaa surprise kibao za washindi wa kila namna. Mimi najua kama leo kwa kutwa nzima ulikuwa ukicheza, Tatu Mzuka ni mmoja wapo kati ya wale ambao wameneemeka na ushindi ambao ulikuwa kwenye kila baada ya saa moja kulikuwa kuna draw inafanyika. Zilianza saa 4 asubuhi mpaka 12 kamili za jioni. Wewe umepata nini? Hujakosa bado. Chillax. Nikukaribishe katika Mzuka Jackpot na huenda ukawa ni sehemu kati ya watu hao watatu ambao leo wanaweza kaondoka na mamilioni ya shilingi. Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya 6 lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Tuanze tu tukaijue namba ya bahati ya leo.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya leo ni namba 690. Kama ulicheza either namba 0 9 0 kwa mpangilio wote ule, basi fahamu simu yangu inakuhusu hivi sasa. Nisiwachoshe sasa, tukalizungushe gurudumu la bahati. Na mwenye herufi zake za bahati wa kwanza kabisa kati ya wale watatu ni mwenye herufi G W P U A F. Tunaenda kumtafuta kwenye line.
Halo, naam.
Hello?
Halo.
Habari?
Salama salama, ujambo?
Si jambo kabisa mzee wangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Naam.
Naongea na nani?
Hebu niongea na Siraji hapa.
Siraji nani?
Siraji Abdalla.
Kutoka wapi?
Wewe uko wapi unaniuliza?
Mimi natokea Tatu Mzuka na leo hii ni kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot mzee wangu. Na unaweza ukawa ni mshindi wa mamilioni ya pesa dakika chache zijazo kwa kufuata maelekezo ambayo nitakayokuwa nakupatia, ambayo ni rahisi sana. Umeniambia unatokea wapi?
Mimi niko hapa
Wapi?
kwa Kagera.
Mkoa wa Kagera. Kagera kubwa hiyo. Wapi? Bukoba pale mjini au wapi?
Naam.
Haya. Sasa maelekezo yangu ni kwamba hapa nilipo, unanisikia Bwana Siraji?
Hebu nielekeze.
Hapa nilipo kuna vibao vyenye namba za bahati. Kuna kibao namba 1, kuna kibao namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 na namba 0. Sasa wewe utapata nafasi moja ya kuchagua kati ya namba nilizokutajia na uenda kuondoka na mamilioni ya pesa leo hii. Unaweza ukaniambia namba yako ya bahati ni ipi kati ya hizo nilizokutajia?
Namba 9.
9 au 6?
9 9.
9. Safi. Bwana Siraji,
Naam.
namba 9 mzee wangu, umeweza kuondoka na shilingi milioni 3 taslimu. Hongera sana.
Asante sana.
Utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata. Sawa sawa mzee wangu.
Haya, nashukuru.
Haya, uwe na siku njema na endelea kuicheza Tatu Mzuka. Mi bado niko na wewe na nina kila sababu ya kwenda kumtafuta mshindi wangu wa pili kati ya wale watatu, na Bwana Siraji kutoka Kagera yeye amekuwa wa kwanza. Tukalizungushe gurudumu la bahati. Na herufi pamoja na nambari za bahati zilizorudi kwa mshiriki wangu wa pili ni namba 6H, namba 5XZB. Twende tukalongelonge naye. Nani mwenzetu?
Hello.
Habari yako ndugu yangu?
Hello.
Habari.
Habari.
Safi. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Ndugu yangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Peter Shio, niko Maswa.
Peter Shio kutoka Maswa. Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Ndio. Naam.
Unajishughulisha na nini Maswa huko?
Sasa mimi ni fundi tu wa kurekebisha TV.
Safi. Sasa habari njema ni kwamba leo umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot na unayo nafasi hivi sasa ya kuchagua kibao chako kimoja cha bahati kati ya hizi nambari nitakazokutajia.
Ndio. Ndio.
Uko tayari kwa ajili ya hilo ndugu yangu?
Sawa sawa. Naam.
Nasema umeingia katika Mzuka Jackpot leo hii siku ya Jumatano na umepata bahati ya kuweza kuchagua kibao kimojawapo kati ya hivi nilivyosaliwa navyo hapa. Sasa uko tayari niweze kukutajia nambari ambazo zimesalia hapa?
Sawa sawa. Nitajie.
Haya, kuna namba 0, kuna namba 8, kuna namba 7, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 1, kuna namba 2 pamoja na namba 3. Hebu chagua kibao chako cha bahati.
Namba 7.
Namba 7. Sasa namba 7 ndugu yangu kutoka Maswa kule umeweza kujishindia shilingi milioni 2 za Mzuka Jackpot.
Ndio. Nashukuru.
Hongera sana brother.
Asante sana.
Nakutakia Pasaka njema ndugu yangu.
Asante sana, asante sana kaka.
Huyu ni miongoni kati ya wale ambao Pasaka naifungua vizuri mwanzo mwisho. Nipo tayari kwa ajili ya kufahamisha ripoti zilizo na neema. Ripoti za wiki hii, ushindi ulio mkubwa zaidi, washindi waliopokeaje? Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na imani wewe unayefuata hivi sasa na ipeta kutembelea nyumbani kwako na kukabidhi zawadi za mijihela. Tuweze tu tukalizungushe gurudumu la bahati tuweze kukamilisha mshiriki wetu wa tatu leo hii katika Mzuka Jackpot. Na mwenye bahati ni mwenye herufi pamoja na nambari UD3LTZ. Simjui, tumtafute kwenye line.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema kabisa kwangu, hakuna shaka yoyote ile ndugu yangu. Unaitwa nani kutoka wapi brother?
Amadi.
Hamadi nani?
Kwani ni nani?
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Na bwana Hamadi, habari njema ni kwamba umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya leo Jumatano. Unasema unaitwa Hamadi nani?
Amadi na mimi.
Hamadi Hamisi kutokea wapi?
Eh?
Shaka ondoa bwana Hamadi. Yaani uko kwenye mikono salama, na ndio maana nataka nikupatie taarifa za wewe kuingia katika Mzuka Jackpot. Kwa nataka nikujue vizuri, unaitwa Hamadi nani na kutokea wapi? Yes brother.
Mimi Hamadi
Hamadi Hamisi kutokea wapi? Wapi? Dar es Salaam. Safi. Sasa bwana Hamadi Hamisi kutokea Dar es Salaam hapa hapa, ni kwamba tuna vibao vyenye namba ambavyo nimesaliwa navyo ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, kuna namba 8 pamoja na namba 0. Wewe unapata nafasi ya kuchagua kibao kimoja wapo kati ya hizo namba nilizokutajia. Unaweza ukanitajia namba yako ya bahati kati ya hizo nilizokutajia ni ipi?
Namba 2.
Namba 2. Safi kabisa ndugu yangu Hamadi Khamis kutoka Dar es Salaam. Ndugu yangu kibao namba 2 ulichokichagua nacho pia kimeweza kukuzawadia shilingi milioni 2 za Mzuka Jackpot. Hongera sana bwana Hamadi.
Asante.
Basi mimi sina la zaidi tu nikutakie Pasaka njema.
Hamna shida.
Haya. Huyu alikuwa wa kwangu leo hii watatu milionea wa mwisho kumtakia heri ya Pasaka. Lakini wewe pia unayo nafasi. Shenifahamu bwana, kila baada ya dakika 10 ukajitakia mwenyewe heri ya Pasaka, kwa maana ya kwamba una uwezo kwa dau lako la shilingi 500 ukanyofoa hela mpaka 30,000. Kwani kuna haja ya kukwama? Mimi naitwa Musa Hussein, leo nitakuwa sina la zaidi ya kukwambia hivi, hata kwenye namba 0 Kulikuwa kuna milioni 2. Yaani hata kwenye namba 8 ungechagua leo hii kulikuwa kuna shilingi milioni 2. Yaani hata ungeamua namba ngapi? Hii hapa 5, kulikuwa kuna milioni 3. Ungeamua hapa labda 4, napo pia kulikuwa kuna pesa milioni ngapi? 2. Unaweza ukajionea. Yaani ukiingia katika Mzuka Jackpot, ukiingia fanya kama unajikuna, lazima ushinde. Ukichagua pia namba 3 kulikuwa kuna pesa. Sasa namba 1 je, inakosaje? Hii hapa. Kweli haijaniangusha. Kwenye namba 1 kulikuwa kuna shilingi ngapi? Milioni. Asante kwa kumalizia. Mimi naitwa Musa Hussein. Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya 6 lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako 3 za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. TATU MZUKA ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.